Sasa.
Unajua mume wangu unanikera. Unajua unanikera sana.
Sasa baadaye kidogo. Kwa nini nakukera?
Ngoja kwanza. Hivi hii mijinsi ambayo unakaa kwenye mimafuta humu. Unakaa kwenye mimafuta kwa sababu wa kufua yupo au inakuwaje?
Mke wangu naye kwa masharti. Wewe kama hutaki suruali hizo zichafuke na mafuta, nikienda kazini wewe ndio natafutia na kigoda.
Kwa hiyo unatembea na kigoda, si ndio?
Basi baadaye.
We. We, kaleti. Kinizugisha.
Mke wangu tamaliza nikirudi bwana.
We. Hey. Unaniona mimi sina akili eti?
Sawa basi nishakuelewa.
Changamka alafu unanichelewesha.
Mpaka majirani wajue.
Mwenye uaminiki. Nikuamini ili wewe. Hapa ni mwendo wa vitendo mwanzo mwisho. Upo.
Nipo.
Hey, usinichekeshe. Kwa hiyo hujui cha kufanya au? Hujui cha kufanya, mbona umeweka tu umesimama? Au una haraka? Vua viatu.
Mke wangu kila siku tu bwana mambo haya tu bwana.
Panda wewe. Kwani hujui cha kufanya? Ngapi? 74.1. Sasa ole wako uzito. We, unainama, hebu inuka. Simama vizuri bwana wewe. Afu jilegeze usijikaze. Itakukosti. 74.1.
Kai niko jeshini.
Ha! Wewe unajua kwa nini mimi nafanya hivi? Yaani ni kwa upendo tu. Ah, shuka, shuka.
Nishuke.
Sasa ole wako. Uende huko.
Labda hili mambo haya yataisha lini labda.
Haya mambo hayataisha mume wangu mpaka pale utakapoonyesha kweli uaminifu na upendo wa ukweli. Sasa sio unatoka hapa unashindwa.
Sasa basi ongea taratibu mpaka majirani wasikie bwana.
Sasa kwani mimi naongea na mume wa mtu hapa au kuna mtu uko naye hapa?
Sasa unahusika vipi mambo yetu sisi hao majirani?
Sasa wacha wasikie, kwani kuna nini? Sinaongea na mume wangu au unaongea na mume wa mtu hapa?
Yo mzee, yo mimi kama hii kitu mimi naona kama isije ikaishia kati.
Nini?
Si swala ile ambayo sasa hivi ndio imekuwa jiji yani. Imefunyika nyimbo yote imekaa chini. Yaani afadhali mzee umeacha mwenyewe.
Sasa sikiliza. Wewe kama umechoka mazungumzo, mimi nilikuwa nimewapongeza sana hawa wale ulianzisha ili kuliibua ili sakata. Mimi nimeacha siku nyingi mambo haya. Sikuacha jana wala wewe bana wewe sikiliza bana, usinisababishe bure nikaja nikarudishwa tena katika.
Siku nyingi wapi bwana? Acha mambo yako wewe. Yaani kimenuka ndo umeacha. Unapendeza sasa hivi. Unapendeza bwana.
Mimi kupendeza kawaida yangu.
Mpaka kimenuka ndo umeacha. Na kasura bwana kana nuru inakuja bwana.
Anuru isiye mchezo. Nakula vizuri, nalala vizuri, naamka vizuri.
Mwanzo ulikuwa uoni eh?
Nilikuwa ninatafuta pesa kipindi kile, lakini pesa ilikuwa inakwenda namna inawapelekea wajanja tu, wanaenda wanachukua wanakula, mimi nakula moshi.
Kumoja ndonga nataka kuona babu kabisa haya madawa yanamuumbisha, nimekukuta babu. Na kustua oh, nilikuwa naongea na Obama. Ukuongea na Obama wewe? Acha mambo yako bwana wewe.
Sikiliza Malingo Saba, nikwambie kitu. Hakuna kitu mbaya kama madawa ya kulevya.
Sana.
Umenielewa bana?
Madawa yafai.
Madawa ya kulevya hayako sahihi, na madawa ya kulevya ujue yanaathiri nguvu kazi ya taifa. Watoto wadogo wanaharibika. Afadhali ya mimi ni chakula ujue, mimi na nusukari na ujue.
Lakini kuna vitu umeyumba.
Umeona kazi hiyo?
Ujue madawa ya kulevya hata uwe mnene kama mbuyu, lazima utapungua.
Mimi mwenyewe si nilikuwa kibonge. Mimi nilimpita Lusese. Kwa unene mimi nilimpita Lusese. Lusese alikuwa dogo tu yule.
Kweli, lakini mwili utarudi mwili.
Lakini sasa hivi angalia. Mwili utarudi. Sasa hivi nagonga menyu vibaya, nagonga menyu vibaya, alafu nishaingia gym sasa hivi niko fiti.
Wewe uendi kule kwenye Macedoni eh? Umeacha mwenyewe.
Mwenyewe. Mimi nachukua maji yangu lita kubwa ile nagugumia kaka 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 kwa siku manne.
Ila unakumbuka leo tuna mwaliko kwa bwana mkubwa Sumaku.
Sawa sawa. Tena muda wenyewe muafaka huu.
Mkwele umemcheki?
Mkwele sijampigia simu.
Ngoja basi. Yule pale.
Fadhali. Yule anakuambia ana machale kishenzi.
Zamani ndio mko mnasema mtu ukimtaja akitokea ufe mapema.
Wazee wa njaa.
Nani kakwambia maneno hayo? Maneno tu. Huyu sasa hivi mbona
Huyu
Mzee vipi?
kwani ana siku nyingi? Ah, safi mambo vipi?
sasa hivi huyu.
Safi haya. Napi pale?
Huyu hana siku nyingi, hata
Sasa hivi mambo
Na swali.
nikimtizama macho yake.
Kwa nini kwenye lipi hapa?
Ah, eti huyu anasema eti mtu ukimtaja afi mapema.
Hii kweli?
Ah, kweli wapi? Hao watu wote waliokufa kwani hawajatajwa?
Wewe bwana wewe, yaani kati unaponitaja mimi unaniongezea siku za kuishi.
Wewe ukifanya masiala mapema.
Wewe uamini.
Ala.
Wewe nite tena.
sasa tuache mambo haya.
Kama 2038 haijafika.
Wewe kakutaja umetokea tumekuona.
Sasa basi tuache mambo hayo yote.
Eh bana.
Saa 7 hii. Sasa tufanye mpango twende kule kwenye yale maadi.
Wapi?
Kwenye ule mpango Sumaku leo sikatualika pale lunch tupige pale kwake.
Ah.
Iko hivi. Wanasema kule kwa kualika.
Dai.
Saa 7 kamili. Tuwe pale msosi menyu yote kwake, kaandaa maanjumati mbali mbali.
Hatari hatari akasema.
Yaani noma.
Baada.
Sasa sisi tulikuwa tunakusubiriwa. Nilikuwa nataka nikupigie simu. Nilikuwa nimesahau lakini bwana mdogo kanikumbusha.
Mimi siwezi kukusahau wewe.
Na kweli ila sasa mlikuwa mnamsubiria naumwa.
Nani?
Nani wakati wote?
Mie
Wewe unauma uko fresh bwana umekuja bwana.
Wakati uko fresh kabisa.
kwenye mambo ya kula sijisikii vizuri kabisa. Yaani malaria imenikoroga, sina ladha yoyote kwenye mdomo wangu kwenye masuala ya kula.
Menyu. Sikiliza nikwambie kitu. Ladha ikipotea ndani ya mdomo pale kuna makachumbari nini, ndio dawa yake.
Mapipi vidogo kindimu ndimu.
Umeelewa bwana? Isitoshe wewe ukikosa kwenda utanitia mimi ubaya kwa sababu kishaandaliwa cha watu watatu. Umeelewa bwana? Sasa wewe unafikiri ukikosa kwenda mimi utanitia ubaya.
Huo utakunitamanisha wakati mimi naumwa.
Sio nikutamanishe.
Umeona bwana eh? Mambo ya kula hayo nyinyi nendeni mimi. Mimi siku nyingine kama kuna swala la maongezi ya kawaida, kama kuna kikao, mimi nitakwenda.
Kachinja kanga, kachinja kanga. Ah, kanga ushawahi kula?
Kweli?
Ah, kanga yule kabanikwa.
Ah, babu we.
Kasagiwa pilipili yule mkabanikwa.
Babu Mati ana sehemu yake ataka wanaumwa.
Umesikia bwana?
Nyinyi nendeni.
Babu, vitu vingine.
Umeelewa bwana?
Yule nani?
Vitu
Bata. Bata ndo karostiwa sasa.
Wewe sikiza, ni acheni bata wala kanga wala sinitishie kwenye mambo ya kula kula. Nyinyi nendeni, mimi niacheni.
Ah, sio sasa twende angalau hata ukaonekane tu.
sio vizuri. Ukaonekane tu. Basi twendeni.
Wewe twende bana, kama kukataa utaenda ukatalia kule kule bana.
Twende bwana.
Ah, bwana bwana,
Twende bwana.
Sio
Twende
ngoja kwanza Malingo,
wewe twende
bwana na wewe bwana.
ngoja kwanza.
bana, hebu inuka bana.
Twende bwana ndugu yetu.
Sio vizuri.
Subirini bwana.
Ujue
Maradhi yangu nyinyi hamyajui, ndio maana mnanilazimisha.
Sasa sikiliza. Ngoja nikwambie kitu.
yule rafiki yetu tunakaa naye, tunaongea naye, tunafanya mipango yote. Wewe twende tu.
Wewe zetu bana.
Kwani mimi nakataa ila sasa.
Wewe kama vipi wewe kaa pembeni tuangalie sisi tunapogonga menyu.
Bwana sasa bwana mbona kakaa pembeni kule?
Ah, mimi namshangaa wewe tumekuja naye mpaka huku.
Nawa bwana mdogo.
Shamdo.
Wewe mnani mkweli?
Wewe mkwele.
Naam.
Njoo bwana.
Ah, endeleeni bwana.
Njoo bwana.
Ah, njoo sawa sawa namna hiyo bwana.
Sio vizuri hivyo.
Sio vizuri bwana.
Malaria.
Wewe si unaona mambo haya
Malaria sasa si ndio wote
Wewe
bwana.
tupo hapa bwana.
unaona vitu hivi? Mchicha unaongeza appetite.
Njoo bwana. Mtu akija hapa tunaona tumekutenga bwana. Hem, njoo bwana, njoo njoo njoo.
Hebu angalia huko.
Ah, ugonjwa unatutenganisha.
Njoo bwana.
Njoo bwana.
Endeleeni bwana, nitakuja kuwachefua bure hapo.
Itizame.
Ah.
Itizame.
Kweli.
Umesikia?
Naam.
Hebu angalia nyama ilivyonona.
Na mimi nimechagua nundu hii.
Ah, nundu hiyo eh.
Eh.
Alafu wali nazi huu eh?
Inaonekana.
Ona, ona.
Naam.
Wali nazi huu.
Mifupa unatafunika bwana.
Nyama imenona bwana hii.
Njoo njoo.
Hatari.
Kweli sawa, ni ugonjwa unatutenganisha sisi mimi na nyinyi.
Njoo bwana wewe.
Wewe njoo uonje tu, onja tu.
Huu mchicha kweli eh?
Hebu njoo kidogo.
Mimi labda nyama tu, lakini kwa vitu vingine hivi.
Ah, njoo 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 nawe njoo.
No, no.
Na
Wewe nao hapo.
Njoo.
nawe? Ah, bwana nitawachefua bwana.
Ah, njoo kule bwana.
Njoo bwana.
Huu wali nazi.
Ah, mambo yenu bwana, nyinyi mnaweza kusababisha ugonjwa. Mimi na pressure ujue.
Huu wali nazi bwana.
Nawa nawa.
Nani? Ah, mimi nyama tu.
Nawa wewe nawa.
Mambo ya ubwabwa mimi napenda nyama tu labda.
Wewe nawa.
Nawa nawa. Nawa nawa.
No bwana.
Nawe?
Eh, nawa.
Hizi za kumwaga bwana.
No mtu wangu.
Baba naumwa mimi ujue.
No bwana.
Huyu bwana roho yako nzuri sana. Sema basi tu. Umeona bwana?
Eh, kula bwana.
Ah.
Sogea huku bwana, sogea.
Kula ndugu yetu wewe.
Sogea.
Na?
Sogea, sogea.
Da.
Kula, kula hata kidogo, onja ladha.
Sogea.
Bwana wewe. Ila malaria hii na wali haitakusumbua?
Ah, haina tabu.
Ah, wewe kula bwana.
Haiwezi eh? Sawa.
Haina tabu.
Kula.
Ah. Unajua kumwaumwa nako huku.
Nzuri.
Unafanya mtu asisikie vizuri. No.
Umeusikiaje?
Ah, kula kwanza.
Sawa.
Umeusikiaje bwabwa?
Unakula kwa timing.
Kula.
Unaona hali nazo ulivyokolea eh?
Ladha umesikiaje?
Ah, sana. Hapo unajua ubaba ujue unaongeza uzito. Za uzito hapo ndio kuna matatizo.
Hakunaga.
Kula kula.
Ah.
Hii chakula nzuri.
Wewe kula hii kwa ajili yetu.
Kula hii kwa ajili yetu katutafutia.
Eh, na.
Ah, sio hivyo. Haya mawili ya ushindi.
Unakimbilia wapi? Mtonge na mioka kama unamvunjia mtu bwana. Wewe kula tonge saizi yako.
Ah, baba, babu vipi?
Hapo ulisema wewe nyama, nyama mbona ugusi bwana?
Ah, sawa, sawa.
Eh, kula bwana, kula.
Nyama yenyewe zinajificha, sizioni vizuri.
Zipo nyingi.
Wewe tonge kama unammegea mtoto bwana.
Kula taratibu.
Awali nazo umekolea.
Mama maji. Maji.
Malizia kidogo.
Bwana wewe mbona unanilazimisha wala unanijua mimi?
Ta kidogo tu.
Matatizo yangu nayajua, wewe lete maji bwana.
Jamani mimi na mpe.
Sasa umetenda wema, sasa hivi unatenda ubaya. Nige maji. Wewe unajua mimi ninavyoishi bwana.
Mpe bwana.
Wewe mwana ukizizana baadaye inakuwa lawama, unaona?
Pulling yake ndogo huyu.
Na mimi hapo tu mbali, siri yangu ninayo mwenye moyoni.
Gonga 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 mwanangu.
Huyu jamaa unambembeleza kwenye kula kweli hataki.
Mambo adimu haya. Naomba maji.
Ya kunawa?
Jamani mimi nashukuru, hatujui baadaye inakuwaje.
Mambo.
Haya bwana.
Kwa nini?
Ah?
Ndio.
Kwani una matatizo gani?
Mimi najua.
Ah?
Una matatizo gani?
Hamna. Ndio nilivyo.
Ha?
Kweli basi homa itakuwa inamsumbua sana huyu.
Chakula hakichezewi bwana. Chakula hakichezewi.
Na huo ndio ukweli kabisa.
Mimi wakati ule nakuwa wanaambiwa nafundishwa heshima ya chakula. Unapokula chakula utakuwa ule taratibu. Ukila haraka haraka unashiba haraka.
Kweli.
Ukila taratibu vile vitu vinajipangilia ndani ya tumbo.
Yaani mudogo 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 mudogo. Basi twende.
Vipi?
Sasa.
Mbona umenyong'onyea nyong'onyea vipi?
Ah, uchovu kazini. Sasa mimi niko ndani kidogo.
Kalete kabla hujaenda kulala.
Nini?
Hujui? Kalete bwana, wewe ukawe kwenda msalani ukasema hivi nani? Sijui nini. Changamka. Sasa naona mbona kama nani? Simuelewe mzito hadi kutembea sasa hivi. Na leo na mimi sijala hapa nakusubiri wewe uje hapa tule wote. Nini?
Mama.
Nini?
Zimepungua
Nini?
52.
Haiwezekani.
52 mke wangu.
Wewe usinitanie wewe.
Uzito umepungua bwana wewe.
Na tangia lini ukajipima? Hebu shika hiyo, acha mauzauza. Letea mauzauza.
Sasa wewe kani daktari hujiamini mke wangu?
Letea mauzauza hiyo.
Bwana udai sasa kama geni kama simu.
Alafu unaficha mzani, unafikiri siwezi kuuona au kuvua viatu? Naona mdeje mpaka inadondoka.
Eh?
Mdeje mpaka inadondoka hapa. Vua viatu bwana, unanichelewesha mimi. Peni uko wapi? Changamka, afu chakula umeona chakula pale, mimi sijala mpaka saa hizi na umechelewa, si umechelewa wapi?
Sasa mke wangu sijipime hata asubuhi.
Pima bwana wewe, unanichelewesha mimi na mambo mengi. Unajua mimi njaa inaniuma, sijala na kusubiri wewe. Ha! 80?
Eh?
80?
Mke wangu mzani huu, mzani unadanganya huu. Huu mzani unavunjisha ndoa za watu.
Hebu weka miguu yako vizuri, weka miguu yako vizuri.
Mzani mgombani. Mzani unagombanisha mke wangu. Huu mzani
80 na pointi 60. Mume wangu umekula wapi?
najua.
Nakuuliza umekula wapi?
Basi subiri mke wangu.
Leo utanionyesha ulipokula, usinitanie wewe.
Mke wangu ngoja bwana, njoo nikwambie, ngoja njoo nikwambie sasa. Mbona haraka haraka?
Beba huo mzani twende. Baba yangu nakwambia leo utanionyesha ulipokula, haiwezekani.
Eh?
Vaa viatu twende. Wewe usinifanye mimi kama sina akili sawa sawa. Mimi nahangaika hapa na naungua jikoni, kumbe una sehemu za kula kula kwa wanawake zako huko. Ukirudi unajifanya mnyonge. Changamka.
Eh?
Na leo nakwambia patachimbika, nakwambia. Awe mnene awe mwembamba atajuta. Atajua mimi nalishika mzani twende. Twende. Nini?
Mke wangu hivi
Hebu twende bwana wewe. Nataka nikutie aibu na he. Unanijuaga. Twende tena, changamka, tembea sija kaondoka.
Mimi ndugu zangu kwanza nawashukuru sana.
Asante bwana.
Asante kwanza na sisi.
Kwa ushirikiano mlionionyesha hapa nimefurahi sana.
Ndio bwana.
Ingawa bwana Mkwere kidogo ameniumbisha.
Nini?
Kuniridhisha kwa sababu hata ulaji wake sikuupenda.
Ah.
Hapa nyumbani bwana unakula kama umewekewa sumu bwana.
Hakuna.
Kweli yule tatizo anaumwa. Hata kule sisi tumemlazimisha sana kuja naye huko.
Tangia tunatoka naye kule.
Anasema ana malaria.
Ah.
Sasa malaria unajua naye kwa ukimeza dawa kukata appetite ya kula.
Inapoteza appetite.
Acha mambo yako ya ajabu ajabu.
Mke wangu taratibu basi jamani.
Taratibu nini ulichokuwa unakula ulikuwa hujui kama kuna utaratibu hapo? Twende bwana wewe.
Sasa kula inabidi kwanza utulie.
Kweli mke wangu,
Najibu tena twende nini, hebu twende.
Sio unakula tu unaaga.
mke wangu nini?
Acha mambo yako ya ajabu ajabu.
Eti hodi. Eti mzee Sumaku, ngoja kwanza mke wangu.
Kwani ndo hapo?
Mbona kwani
Nakuuliza ndo hapo unapokulaga ndo hapo?
eti wazee mimi sijala hapa.
Sema sasa, mbona usemi?
Ah, si huyu hapa muulize mzee.
Wewe
Nini?
Ngoja basi kwanza.
Nini sasa?
niambie huyu kala wapi?
Baba, mimi sijala hapa.
Ha? Lini?
Ah, we baba wewe, muogope Mungu wako. Mimi sijala hapa mimi. Mimi sijala, mmelazimisha wenyewe mimi.
Leo.
Kweli mke wangu. Nimekula mimi hapa.
Leo kala kidogo.
Baba, sasa mimi nashangaa unakuwa kama una Mungu bwana.
Kweli amekula.
Kwani imekuwaje?
Hujalazimisha kula nyama.
Ah, ngoja kwanza, kwani imekuwaje bwana wewe?
Ngoja.
Sio unalalamika tu.
Ah, huyu mke wangu umeona nimerudi nyumbani, umeona bwana. Huyu mke wangu tatizo hataki mimi nilege nje. Anajua mimi nakula kwa wanawake. Umeona bwana? Kumbe nyinyi marafiki zangu mmeniita kama family friend fulani.
Baba. Ah, wewe nyamaza, mbona unaongea kachiliko? Baba huyu kala wapi?
Kala hapa kidogo.
Lini?
Leo.
Kidogo. Kwa hiyo kala kidogo.
Sio sana. Kala lakini.
We niambie ukweli wa Mungu, umekula wapi? Yaani wewe unakula kwa wanawake zako, unajifanya unakula kwa marafiki zako.
Kala, sikiza mama. Nisikize mama.
Jamani, jamani, jamani,
Umeondoka na kilo
Ah, ngoja basi.
jamani. Mke wangu muogope Mungu.
74.1. Hivi kilo 80 umezitoa wapi?
Nisikilize basi mama. Mama nisikilize. Kala kidogo. Tonge tatu lakini 3 kwa 6.
3 kwa 6 kivipi?
Yaani uwezo wa lile tonge moja kama mbili.
Kama yani
Tatu.
Yaani ngoja niwaambie kitu.
maana yake kama anamvunjia mtoto vile.
Mimi sinifanye kama mtoto mdogo. Ndoa ngumu mume wangu.
Kweli sana. Hasa kwako.
Umetoka na kilo ngapi? Sema mwenyewe. 74.1. Imekuwaje imefika kilo 80? Hizi hapa nimeandika baba, unaona hii ngapi?
Kwani wewe unampima huyo?
Hii hapa ngapi? Soma. Vua viatu.
74.1.
Eh?
Vua viatu.
Huwa unampimaga?
Yaani baba na moyo. Yaani afadhali ukaa na mbwa polisi kuliko mke wangu.
Wewe unapima?
Eh?
Unanizalilisha.
Anakupima kwa nini?
Unanizalilisha. Unanizalilisha.
Sijakuzalisha mke wangu. Ila wewe ndo unanizalisha mimi. Ah, mambo ya kupimana nyumbani. Unanipimia mpaka kwa majirani bwana kweli.
Mimi nakuamini vipi kama umekula hapa? Mimi napika chakula na mwaga. Unajua kuna watu wanalala na njaa wewe, unajua?
Kweli.
Sasa sikiza mama, mpime alafu mtapishe tuone kala. Pime kwanza. Pima.
Tanyia
Eka vizuri,
Vua
mnitetee bwana.
eka vizuri.
viatu wewe.
Wewe mke wangu ujue saa ingine mimi naotaka ndoto za mbaya mbaya kwa sababu yako ya makofi yako ujue.
Bwana wewe kila siku una kilo ngapi?
Naona bwana mke wangu kudhalilishana ujue.
Nini hiyo?
90.
Tisini gani we kaka we kaka we kaka we kaka eh?
Wewe ukisema ngapi 90?
Jamani.
Muogope Mungu eh. Tisini gani? Tisini hajatimia.
90. Babu ngapi?
Ah, hii
Babu ngapi?
Hajatimia, hajatimia mke wangu kweli sio tisini.
90, lakini sasa kwa
Eh?
90 ya.
yale matonge uliokuwa unakata, ah, safi kabisa.
Eh.
Kwa hiyo mimi ninakubali.
Anyie mwenyewe ndio mmelazimisha nyinyi.
Kwa hiyo wewe una maana gani kula nje wakati mimi napika chakula nyumbani?
Ah, yani mama, ngoja kwanza.
Subiri baba, samani. Mimi huyu mume wangu kila siku ya Mungu napika chakula na mwaga. Kama hautaki kuja kula nyumbani, kwa nini unanipikisha chakula mimi? Na kwa nini usiseme kama mimi leo sili chakula, usipike, usiniwekee chakula?
Eti mjibu wewe.
Kwani yeye ndo kala au wewe ndo ulikuwa unakula?
Tala! Ah, sio mimi kumbe. Sikiliza we mama, taratibu utamuumiza mtoto wa watu. Kwani wewe unafikiria wote hawana wake?
Alafu sio kila siku anakulaga hapa. Wewe baba, kila siku anakulaga hapa?
Ah, katika mwaka huu ndo leo mara ya kwanza.
Kwa nini unakula kula ovyo?
Tena mimi ndio nilimlazimisha.
Kweli huyu mzee una makosa mengi sana wewe.
Ila anakula.
Yaani wewe ndio unavunja ndoa yangu. Kwa nini umenilazimisha? Mimi nimekuja mke wangu nimekaa hapa kimya kwenye nguzo. Najijua mimi mashtaka yangu nyumbani. Nimekaa hapa, hao wananilazimisha. Huyu ananiingisha nyama. Unajua mimi mgonjwa wangu kwenye nyama mke wangu.
Nyama nyumbani hazipikwi.
Umesikia mama? Mama.
Ah, ndio wewe kwa nini uniingishe nyama?
Mama.
Kwa nini uniingishe nyama?
Ah, ngoja niache.
Ah, ngoja kwanza.
Eh?
Mumeo kwa kula bwana anajitahidi. Kula anajua huyu bwana. Ila inaonekana ya masharti unayomwekea ndio yanayomsumbua. Kwa sababu katika wote tuliokula alitoka jasho peke yake. Ingawa yeye kala kidogo. Sawa eh? Ina maana kapigilia vizuri. Sawa sawa. Lakini mimi nataka nikuulize swali wewe mama. Sababu gani ya kumpima huyu kijana kwenye mizani akiwa anatoka nyumbani na wakati anarudi unapima? Nini sababu?
Hapo hilo swali ndio mimi nilikuwaga nalitafuta muda mrefu. Baba, nisikilize kwa makini.
Haya.
Kuna wanaume wana tabia mbaya, Mungu anawaona. Mtu anatoka nyumbani, mtoto wa shule anampa shilingi 200 au shilingi 500. Anaenda shule, mtoto 500 shule inamtosha nini? Si zaidi akaokote okote matakataka arudi.
Na kipindupindu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini baba natoka hapa akifika kazini supu kubwa samaki wa kuchemsha. Mchana anapiga kuku nusu nzima. Nyumbani kaacha maharage na usu. Kwa hiyo unakula kula kazini,
Sio nzuri.
Hiyo mbaya kabisa.
unatumia matumizi mabaya, alafu unaniambia mimi nini?
Ah, ngoja kwanza. Subiri.
Unaenda wapi?
Eh?
Joka hapa.
Ah, kaa hapa hapo,
Nenda kapima.
Ah, joka wewe.
Unaenda wapi?
simama hapa. Simama hapa. Ehe.
Panda kwenye mzani.
Babu nini wewe?
Kwa nini unakula ovyo?
Panda kwenye mzani.
Ngoja wewe unahusika.
Ehe. Tuendelee.
Nyumbani umeacha shilingi ngapi?
Mke wangu 10,000 haitoshi.
Ameacha 10,000, hakuna mkaa, hamna chochote. Eh? Alafu unakuja kula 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 ovyo. Na tena sio leo. Ana tabia ya kula kula njiani.
Ah, njoo, njoo, njoo.
Acha mwache bwana.
Kaa hapa hapa. Kaa hapa hapa.
Panda kwenye mzani, panda kwenye mzani.
Sikiliza, mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Bwana mdogo, nisikilize kwa makini.
Na. Sawa baba.
Huyu ni mkeo na wewe ndio unaitafuta riziki kupeleka nyumbani.
Sawa. Kweli. Ndio.
Sasa kama umemzoesha mkeo apike chakula mnakula wote nyumbani, siku unaiona kwamba leo hutokula chakula cha nyumbani kwa dharura iliyokusibu siku hiyo, basi mshirikishe mkeo kwamba mke wangu leo mimi usiniweke kwenye hesabu, kwa sababu chakula kile kinamwagwa.
Ehe baba. Na simu ipo.
Kikimwagwa chakula kile kuna watu wamelala na njaa. Kwa nini usikii akili?
Baba, ngoja kwanza. Wewe sasa uko pande gani?
Kwani uelewi sasa?
Wewe uko pande gani?
Usile ovyo.
Ah, wewe uko pande gani sasa? Uko upande wa mke?
Ngoja. Wewe unalalamika ya kwako, ya kwangu mimi bado.
Beba mzani.
Sasa mimi nafikiri mimi nishakula huko. Mama Fatuma ataenda kumwambia maneno gani mimi?
Kwa hiyo mkeo jamani.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.